Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, Guterres atembelea Sulawesi, asifu ujasiri wa Indonesia na wananchi wake. Asilimia 80 ya watoto kwenye maeneo yaliyokumbwa na Ebola huko DR Congo warejea shuleni. Na katika neno la wiki leo tunabisha hodi nchini Uganda kwake Aida Mutenyo akichambua neno meza. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu tarehe 12 ya mwezi Oktoba mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyeko ziarani nchini Indonesia leo ametembelea eneo la Sulawesi lililokumbwa na tetemeko la ardhi na tsunami tarehe 28 mwezi uliopita wa Septemba na kujionea hali halisi. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Katibu mkuu aliwasili kwa ndege huko Sulawesi na baada ya kupatiwa tathmini ya kilichotokea alizungumza na waandishi wa habari huko Balaroa.
I think Indonesia and the people of Sulawesi can be very proud of the very effective and immediate response, showing the enormous capacity that the international community should be ready to help.
Nadhani Indonesia na watu wa Sulawesi wanaweza kujivunia kwa ufanisi na uharaka wao, wakionyesha uwezo wao kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kuwa tayari kusaidia.
This is government-led process.
Huu ni mchakato unaoongozwa na serikali.
We are here to support their family members, their friends.
Wapo hapa kutusaidia. Usaidizi wao unaungwa mkono jinsi ambavyo mmeweza kuchukua hatua kwa janga hili.
I want to express my deep condolences.
Kwa wale ambao mmepoteza familia, marafiki, napenda kutoa salamu zangu za rambirambi.
And I want to say broken by what has happened, but we are
Napenda kusema kuwa tumeumizwa na kile kilichotokea, lakini tuko na mshikamano wa dhati na Sulawesi na Indonesia.
with Sulawesi and with Indonesia. Thank you very much.
Bwana Guterres amepita katika fukwe ya Talise na kutembelea hospitali ya Balaroa ambayo iliharibiwa kwa kiasi kidogo wakati wa tetemeko la ardhi wiki mbili zilizopita, lakini bado inaendelea kuhudumia wagonjwa. Tetemeko la ardhi na tsunami vilikumba Indonesia tarehe 28 mwezi Septemba mwaka huu, ambapo hadi sasa zaidi ya watu 2,000 wamefariki dunia huku watu takriban 200,000 wameathiriwa na zahma hiyo.
Mwezi mmoja baada ya kuanza kwa mwaka mpya wa shule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, asilimia 80 ya watoto wenye umri wa kwenda shule kwenye maeneo ya Beni na Mabalako huko jimbo la Kivu Kaskazini, ambayo yalikuwa kitovu cha mlipuko wa sasa wa Ebola, tayari wameanza kwenda shule. Taarifa kamili na Siraji Kalyango.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema nusu ya wanafunzi hao ni wasichana. Kupitia taarifa iliyotolewa leo na UNICEF mjini Kinshasa, mji mkuu wa DRC, pamoja na miji mingine mitatu, Dakar, New York na Geneva, mwakilishi wa shirika hilo nchini DRC Dr. Gianfranco Rotigliano amenukuliwa akisema kuwa watoto wote, hata wale ambao wako katika maeneo yenye Ebola, wana haki ya kusoma. Amesema ni kwa kuzingatia hilo UNICEF inahakikisha kuwa shule zilizopo maeneo yaliyoathirika zinapatiwa msaada unaohitajika ili watoto na walimu waendelee na masomo. Dr. Rotigliano amesema pindi watoto wanapojifunza jinsi ya kujiepusha na mlipuko wa Ebola, wanasaidia kuepusha kuenea zaidi kwa ugonjwa huo katika jamii. Wakati huo huo, msemaji wa shirika la afya ulimwenguni WHO akiwa Geneva, Uswisi, Tarik Jasarevic amesema tarehe 11 mwezi huu kulikuwa na wagonjwa 200 ambapo 125 kati yao walithibitishwa kuwa na Ebola na kwamba hadi sasa watu 125 wamefariki dunia. Bwana Jasarevic amezungumzia pia chanjo dhidi ya Ebola iliyoanza kutolewa Agosti 8 mwaka huu, ambapo amesema inaendelea, akiongeza kuwa
15,807 persons have been vaccinated in different areas.
Watu 15,807 wamepewa chanjo katika maeneo tofauti.
Hadi sasa UNICEF pamoja na washirika wake wameweza kutoa vifaa vya usafi kwa shule 365 zilizoko katika eneo la mlipuko, limewapatia mafunzo ya kujikinga dhidi ya Ebola walimu zaidi ya 3500 na kuwafikia wanafunzi 69,338 kwa kuwapa ujumbe kuhusu Ebola.
Punde basi ni neno la wiki, na leo tunaangazia neno meza. Usibanduke.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/.
/sw.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele. Sudani Kusini inashuhudia ongezeko la idadi ya watu wanaojiua au wanaojaribu kujiua kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa takribani miaka 5 sasa, ambavyo pia vimesababisha watu milioni 2 kukimbia nchi hiyo na wengine zaidi ya milioni 1.9 kusalia wakimbizi wa ndani. Taarifa kamili anayo Flora Nducha.
في بيتك بالنهار زي ده بقول هاي طل التليفون وبدقوك وممكن يشيلوا جناك ذات ويسقوا قدامك قدام امه وأبوه ذات.
Huyu ni James Jafari, mkazi wa jimbo la Malakal na manusura wa jaribio la kujiua.
يعني ده على كان أصلا زول بطعنه ذاته، زول ممكن يشيل حاجات بتاعه.
Huko Malakal alilazimika kukimbia na kuja kuishi kwenye kituo cha wakimbizi wa ndani, na aliyoshuhudia Malakal bado ni kumbukumbu.
بيجوك في بيتك بالنهار زي ده بقول هاي طل التليفون وبدقوك وممكن يشيلوا جناك ذات ويسقوا قدامك قدام امه وأبوه ذات.
Walikuwa naiba simu, kompyuta mpakato na fedha. Walibaka wanawake mbele ya mama na baba zao, na ndio maana niliamua kukimbia mji huo.
يعني ده على كان أصلا زول بطعنه ذاته، وزول ممكن يشيل حاجات بتاعه.
Hata maisha ya kambini kwake yeye na mkewe na mwanaye yalijaa msongo wa mawazo, na akaona bora anywe pombe kupindukia, hali iliyosababisha ugomvi wa mara kwa mara na mkewe.
واحد ذات كان طلع من محل ذات والي يقول لهم محل تاني بكون أصلا واحد بيفكر ده يا محل واحد بيمشي فيه عشان واحد يريح نفسه أحسن من التعب اللي الناس قاعد فيه بيجي.
Ni ngumu kuhimili maisha kambini. Nilipofika hapa nilikuwa mpweke. Nilibaini kuwa unywaji pombe hautatatua matatizo yangu.
يا زول واحد ما مركز ذات بطريقة كويس.
Niliamua kujiua.
في الزمن ده برضه أدى برضه واحد بيقدر يلوم نفسه.
Rafiki yangu ndiye alivunja mlango na kuniokoa.
فالزمن ده بقينا قاعد نشرب مريسة ذاته، بنشرب مريسة، واحد بيجي سكران، وبرضه واحد ممكن يشاكل زول ذاته.
Hali ngumu ya kambini inathibitishwa na afisa wa wakimbizi wa UNHCR kambini hapa, Alfred Loluba.
And they are now moving free.
Hawawezi kutembea kwa uhuru kama ilivyokuwa kabla ya vita. Wamesalia tu hapa. Wanaona maisha yamefikia ukomo katika hali hii waliojikuta nayo.
Ili kusaidia wakimbizi kuepusha watu kujiua na kusaidia manusura wa kujiua, UNHCR imeanzisha operesheni Matumaini.
حياة.
Tayari James anajitolea katika operesheni kusaidia kuelimisha vijana wasitumbukie kwenye mtego ambao yeye aliweza kuepuka.
Umewadia basi wakati wa neno la wiki, na hii leo Aida Mutenyo, mwenyekiti wa chama cha idara za Kiswahili za vyuo vikuu nchini Uganda, anachambua maana ya neno meza.
Kuna meza ya Kiswahili ambaye ni kifaa ambacho tunatumia katika kuandikia, kuweka chakula, kuweka vitu. Alafu tuko na meza ambaye ni kitenzi, kitenzi ambacho ni cha kitendo cha kuweka kitu mdomoni. Lakini wakati wa matumizi sasa, tunapotumia vihusishi vingine tunakosa namna ambavyo tunatumia Kiswahili na vihusishi vingine. Kwa mfano, tunaweza kuwa tumeweka vitabu ambavyo tumeweka labda juu ya meza. Sasa kuambia kwamba nenda ukaleta vitabu mezani, ama sivyo nimeweka vitabu mezani. Neno sahihi latakana liwe vitabu viko juu ya meza, ama vitabu viko chini ya meza, ama vitabu viko kando ya meza, kulingana na sehemu ambayo umeweka hicho kitabu. Ukitumia kwenye mazingira kama ya Uganda, wakati mwingine mtu anaweza kujua kutofautisha hizi aina mbili za meza, meza nomino na meza kitenzi. Na mara nyingi katika mazingira ya Uganda ukisema meza, watu wanajua tu ile meza ya nomino, kifaa, lakini hawajui kwamba pia inaweza kutumika kama kitenzi.
Naam, kwa uchambuzi huo wa kwake Aida Mutenyo kutoka nchini Uganda, ndio natamatisha HabarizaUN kupitia hapa channel ya YouTube UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini vile vile tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali na picha na video. Basi hadi wakati mwingine, kwa heri kutoka New York na kutakia mwisho mwema wa wiki.